Katika ibada zetu tukuone kwa viwango vingine, ukiweka huru watu, ukiweka huru watu, ukifungua wafungwa katika jina la Yesu. Baba, kusanya watoto wako, watoe mbali mioyo yao, watoe mbali nafsi zao, watoe mbali Baba, kwa jina la Yesu Kristo. Unakutegemea Mungu, unakuhitaji Mungu aliye hai. Baba yangu na Mungu wangu, wewe ni mtakatifu, ni Mungu wa uzima, ni Mungu unayetenda makubwa. Litazame agano lako la damu uliloagana na wanadamu, ili kusudi Bwana wapate ukombozi. Kanisa lako umelinua kwa damu yako ya thamani, kama neno lako linavyosema ya kwamba kanisa lako ni mwili wako Kristo. Lakini zaidi ya yote, naomba usimame, naomba uonekane Yesu, kalitetee kanisa lako, tetea watoto wako, naweka mikononi mwako muji wa Kahama Bwana, ukauponye na kuufungua. Endelea kufungua watu wako, liongeze kanisa neema, watu wakujilie wewe, watu waje kwako Bwana, waje wakutukuze wewe, waje wakuabudu wewe, kwa jina la Yesu. Shetani awaachie, shetani awaachie, ana mamlaka kwa jina la Yesu katika taifa letu la Tanzania. Naweka wakfu watu wote Baba, siku hizi chache zilizosalia Baba, kabla ya kumaliza mwaka huu, naweka mikononi mwako taifa letu, taifa letu la Tanzania. Baba, tunavuka mwaka mwingine na tunaelekea mwaka wa uchaguzi. Ninaomba neema yako Bwana ifunike taifa letu. Naomba damu ya Yesu ifunike viongozi wetu, nguvu zako za pekee ziweze kuwafunika Baba, wape neema, ondoshe kumwaga damu, kila roho za kumwaga damu zitoke katika taifa letu. Damu ya Yesu itufunike Bwana, achilie malaika wenye kuilinda amani warika sanda la busaka katika jina la Yesu. Bwana usikie maombi, Bwana usikie kulia kwetu, wagonjwa katika nchi yetu Bwana uweze kuwaponya, wagonjwa katika taifa letu Bwana upate kuwaponya, walioonewa na shetani Bwana upate kuwafungua, waliofungwa na vifungo Bwana ukapate kuwafungua katika jina la Yesu. Neema yako ifunuliwe kwao, nguvu zako Bwana zifunuliwe kwao katika jina la Yesu. Taifa letu, taifa letu, taifa letu la Tanzania Bwana ukutane na viongozi wetu, wa viongozi wa kitaifa, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na mawaziri wote, pamoja na wabunge wote, pamoja na wakuu wa mikoa wote, pamoja na wakuu wa wilaya wote, pamoja na madiwani wote, Bwana wape neema, pamoja na makatibu kata wote, hata wenyekiti wa mitaa Bwana ukutane nao, hata wabalozi wa mitaa Baba ukutane nao, naomba ukawape neema, wape ulinzi e Bwana, achilia malaika ulinzi wakawalinde katika jina la Yesu. Shetani una mamlaka juu yao na kunyamaza kimya Baba na kuinua wewe, maana umewapaka mafuta, umewachagua ili wasimame kwa ajili ya kulipeleka taifa mbele, kwa ajili ya kulipeleka taifa kwenye mafanikio, kama jinsi ulivyompa jukumu Musa, ukamwambia Musa, wewe ndio utakaowapeleka wana wa Israeli kuwalithisha nchi ya ahadi, katika jina la Yesu. Bwana, tunategemea msaada Baba kutoka kwako, ili wape neema, ili wape uwezo. Tunakaribia wakati wa kampeni, tunakaribia wakati wa uchaguzi. Bwana husika 100%, usituache wala kutupungukia kamwe. Neema yako inatosha, neema yako inatosha Baba. Tazama Mungu wetu, tunakusihi Bwana, wakati uendelea kutenda, katutendee tena Bwana, katuonekanie Mungu kwa utukufu wa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, asante Mungu wa baraka, asante Mungu wa uzima. Wewe ni Mungu peke yako,